E bwana, mambo vipi? Habari ya huko, karibu sana kwenye hii chaneli. Leo tutaangalia kuhusiana na trading ya forex. Hapa tutaangalia namna ya kuweza kutrade forex kuweza kutumia robot au wengine wanaita bot kwa kifupi. Na bot ambayo tutakayotumia hapa, tutatumia binary bot. Ina maana nitakuonyesha namna ya kuweza kuseti binary bot kwenye binary trading platform. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ya kuweza kuseti binary bot. Kwanza utafungua Chrome yako, utafungua Chrome browser. Huu ni muonekano wa pale pa kusetia bot, lakini wewe utafungua Chrome browser. Tumia Chrome browser sababu ni nzuri. Ukishafungua hiyo Chrome browser utaandika www.binary.com. Maana lazima usign up, lazima utengeneze akaunti ya binary. Ni muhimu kuwa na akaunti ya binary. Ukishakuwa na akaunti ya binary kwa kupitia huyo broker wa binary.com, ukishakuwa na hiyo akaunti ya broker utafungua, ina maana uta login. Hakikisha umesha sign up kwenye binary.com. Advantage ambayo tunaipata sisi trader kwa kupitia hii binary.com, haihitaji verification mpaka ufikishe dola zaidi ya 10,000. Ukitaka withdraw dola zaidi ya 10,000 ni hapo ndipo atakapokuomba ufanye verification. Lakini kwa trading za kawaida dola 100, dola 300, dola ngapi, 1,000 unazifanya tu kama kawaida na una withdraw kama kawaida. Kwa hiyo ikishakuleta kwenye muonekano kama huu ambao unauona, utaseti akaunti yako kama ni utaseti akaunti katika vision ambayo unataka. Unataka utrade kutumia demo au unataka kutrade kutumia real account. Demo account au visual account ina maana zinakuwa hela, hizo ni namba tu ambazo huwezi ku withdraw, ila katika hii real account, real account ni account real ambayo una deposit pesa ambayo mwisho wa siku ukipata hasara unapata hasara, ukipata faida unapata faida, unaweza kutoa kwa kupitia hiyo real account. Kwa hiyo ukisha set katika visual au real, utachagua wewe unataka kutrade kwa majaribio au unataka kutrade kawaida. Kwa hiyo utafika hapo kwenye trade ili kuseti bot, utabonyeza trade menu trade, utabonyeza hapo binary bot. Kumbuka tunaenda kuseti binary bot. Ukishabonyeza hapo binary bot itafunguka, utasubiri ifunguke. Sasa hapo watu wengi huwa wanakwama. Ukishabonyeza pale kwenye binary bot, kwa sababu tunaenda kutrade kutumia bot, itakutaka login. Kwa hiyo ukiona sehemu kuandikia login, utabonyeza pale binary bot login tena, weka email yako na password. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa kwenda kuseti ile bot yetu. Utabonyeza hapo kwenye hicho icon kama faili hapo ambacho unakiona hapo. Utabonyeza kwenye hicho icon kama cha faili, na maana ukibonyeza hapo itakupeleka kwenye mafaili yako ya kwenye simu kama unavyoona hapo. Maana hapa imenileta kwenye mafaili yangu ya kwenye simu. Kwa hiyo nitachagua huyo boti wangu yupo kwenye faili gani kwenye simu. Kama ulimpata Telegram utaenda kwenye Telegram, maana kama ulimpata sehemu nyingine utaenda kwenye hiyo sehemu kama WhatsApp nini. Kwa kisha utachagua phone ili ufungue mafaili ya kwenye simu. Utatafuta faili ambalo boti wako yupo. Kwa hiyo utatafuta faili ambalo boti wako yupo.
Kama ni Telegram au kama ni WhatsApp utachagua. Na maana kama ulimpata WhatsApp, fungua hiyo WhatsApp yako. Kama ni business au hiyo, au kama ulimnunua na ukamdownload, utatafuta kwenye download. Kwa hiyo ni step ambayo ni simple tu. Ukisha liona hilo faili lako la bot, huyo bot wako, kisha unabonyeza, anaenda moja kwa moja, unamruhusu anaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nilimweka kwenye download, namtafuta hapa bot wangu ambaye nataka niweze kumweka. Kwa hiyo utakuja kumchagua huyo boti wako. Mimi natumia boti wa 10 balance, kwa hiyo nitamchagua huyo boti wangu. Ukishamchagua utabonyeza hicho kitufe cha katikati hicho kumruhusu. Alafu chini pale pameandikwa block already successful. Hicho kitufe cha katikati hiki ndicho kitufe ambacho tunakibonyeza ili kuweza kumruhusu boti aweze kufanya kazi. Kwa hiyo utaona hapo boti ameanza kufanya kazi kama unavyoona hapo. Ni yeye tu ana trade automatic, lakini kama ukipata faida unaweza ka stop. Kwa hiyo utaona hapo boti ameanza kutrade. Maana hapo amepata loss ya 0.5, huyu ana trade kwa initial amount ya 0.35. Kwa ina maana hapo utaangalia jinsi mchakato mzima unavyokuwa unaenda. Kama nampata profit hapo, maana ameenda mbaya mpata loss, lakini hizi huwa anazifix yeye mwenyewe. Kwa kama unavyoona hapo boti ana trade. Unaona hapo amegain profit. Kwa ndivyo ilivyo. Ila ushauri, kama ukipata profit hata ndogo, unaweza ukaichukua hiyo profit kisha ukaenda ukabonyeza stop hapo, ukadelete, afu ukaanza tena mchakato mzima. Ndivyo ilivyokuwa. Hapo ndipo pa kuweza kubonyeza stop. Kwa ni hivyo tu, usisahau kuweza kulike na kusubscribe ili upate update.